Vitu hivi vitokeaga kule Uingereza mwaka 1889 54 kwa mfalme, ndio vitu hivi vinafanyika leo kwa Haji Manara anavifanya. Kwanza dunia imesimama. Watu wengi walikuwa wanalalamika kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari, DSTV, hakuna chochote wanachoangalia zaidi ya habari ya Haji Manara. Yaani leo kwanza watu wanashukuru kumaliza hii shughuli. Watu kwenye ma TV kote, kwa chaneli zote ni Haji Manara. Watu walikuwa angalia sijui katuni, hawakuangalia kichogo chako, ni Haji Manara na Zailisa Dotto Magari influencer. Ukimaliza hapo mama Kizimkazi, rais wa jamhuri. Kwa hiyo leo watu kwanza wameshukuru kumaliza hii shughuli. Na wengi wamekopa kupitia hii shughuli.
Okay.
Sio ni shughuli kubwa ujue hii. Shughuli kubwa sana ujue hii.
Dotto, kuna wanoko wanasema kwamba Haji Manara ni mzee wa shughuli, baada ya hii shughuli kuisha habari ya Zailisa.
Hiyo nasema wewe tena usituharibie shughuli tafadhali, utakamatwa sasa hivi uende jela. Sawa? Usituharibie shughuli.
Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya mitandaoni tunaona kwenye comment hapo.
Hayo maneno unaongea wewe, mitandao, mtandao wa nani? Mtandao wako wewe. Kichogo kama Zuchu, hem toka shani uzi. Tokeni. Sogeni na mic zenu.
Sasa Zuchu anaingiaje hapa?
Sogeni na mic.
Zuchu anaingiaje
Sogeni,
Ngoja kwanza
hapa?
sogeni mic zenu.
Dotto, jaribu kumshauri hata mdogo wako Baba Levo juu ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa mitandaoni.
Mimi niko na mambo ya Haji Manara kama influencer, msemaji kama msemaji. Usiniingize kwenye habari hizo.
Hii ni event kubwa ambayo inafuatiliwa leo.
Samahani.
Kwa hiyo unaweza ukatoa ushauri ukawafikia walio wengi.
Ushauri gani? Maisha ya mtu kwa nini uyaingilie? Mbona sitoi ushauri mchafu fulana yako hii? Hem toka bwana.
Sawa, unaweza kunishauri pia, sio mbaya.
Acha kuongea ujinga wewe mwandishi wa habari, ongea habari za Haji Manara kakaangu. Leo inakuwaje judgment yetu, kila kitu tunafanyeje na kinaishaje na lini itakuja kuwa nini na lini itakuwaje kuwa hivyo. Unaeleza habari za kijinga bwana. Nyinyi waandishi wa habari ndio maana kukataeni kila siku. Nieleze vitu vyenye umuhimu. Dotto Magari ukiwa kama msemaji, mtoto wa mama Kizimkazi na hapa ipo influencer. Unaipokeaje hii shughuli? Unafanyaje? Unauliza ujinga ujinga.
Nimekuuliza swali langu la kwanza, una lipi la kumwambia bosi wako ukasema huna
Okay, sawa.
Sawa, labda
chochote?
Sawa.
unaipa asilimia ngapi hii kapo hii?
Hem, sogeni. Sogeni wakingani wangu.
Dotto, Dotto, Dotto,
Unaipa asilimia ngapi Dotto Magari?
Bwana sogeni bwana.
no, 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 no.
Wengi hawadumu kwenye ndoa, labda hii, labda unaizungumziaje hii ya Haji Manara?
Sogeni bwana. Labda shangazi yako ndo adumu.
Zungumzia muonekano wa leo kwanza.
Sogeni bwana.
Tuzungumzie muonekano wa leo. Doto umewaka sana.
Lakini unaweza kutia neno.
Ni kiasi gani cha pesa ambacho
Eh bwana, sogeni bwana.
Huu muonekano wa leo nani?
kimegharimu suti yako leo?
Bei gani huu? Maana suti ya leo Dotto.
Eh bwana, sogea ujue nina hela bwana. Nina hela huku nina hela. Hebu acheni.
Ah, okay.
Waandishi wa habari ngemshapitia wizi wa mifukoni. Oya, mnapenda umbea hii. Hamna chochote. Sogeni kamwangalie msemaji kama msemaji anafanya nini.
Suti bana.
Suti bega huyu.
Mimi leo nimefika bwana, nimefika hapa.
Huyu suti bega balaa kabisa. Hebu sogeni bwana.
Hebu
Gharama ni kiasi
Unaona?
sogeni kidogo kwanza tuonekane kwanza muonekano wa Dotto leo.
gani cha pesa ambacho kimegharimu suti yako?
Oya, angalia mguu, angalia suti.
Mpeni nafasi Hii imekosa kama kiasi gani pile?
Sema wewe mnafiki. Mimi haraka haraka, hebu sogeni.
Mimi naona subiri tuone, subiri kwanza Dotto anani ataje.
Jamani, basi sogeni. Jamani. Eh bana, unajua nitakushtakini. Eh bana, mwanasheria wangu yuko wapi?
Dotto, kabla hujaleta mwanasheria kwanza.
Mwanasheria wangu yuko wapi?
Vazi hilo, watu wanataka wajue gharama ile.
Unaona donge. Huyu sweet bega. Sema wewe, mimi siwezi kuongea kongopea kama nyumba mtu fudenke. Wewe sema wewe utea tu. Dotto ya mazabu yake, isuti, nywele zake, mawani, ina cost bei gani?
Mimi nakumbuka kwenye sana ni kuna bega la milioni 7, si ndio?
Sijui sema wewe, kwani hujaona China wakati nanunua hadi na posti? Hii saa kama moyo wako ufanye kazi unauma maradhi yenu ya kawaida ifanye M. Unaona una matatizo, saa imezimika.
Kwa hiyo
Una matatizo wewe sehemu nzima.
turudi kwenye suti, hebu waambie watu wajue wafahamu kiasi gani. Mimi nafahamu hesabu.
Oya, mimi siwezi kuongea sana kwa sababu mwenyewe alionishonesha hii suti hataki atangazwe.
Okay?
Sweet bega. Hataki atangazwe. Sawa? Itajitangaza yenyewe. Sawa? Kwa hiyo jua hivyo. Kwa hiyo siwezi kuongea suti ya milioni 10, sio mimi siko hivyo. Mimi influencer bwana, alafu mimi mtoto wa mjini, si unajua mimi mzawa, mimi sio wakuja. Sawa? Kwa hiyo unaongea vitu vya ukweli, fact. Wewe umesoma, una knowledge wewe. Jich Populos, unauliza vitu gani?
Dotto, nimesikia taarifa pia Diamond atakuwepo leo hapa.
Wasanii wote unawajua wewe, wakubwa wakubwa wote watakuwepo. Sasa Diamond akose, si ndio kila kitu kwa baba? Si ndio kila kitu kwa Manara? Yes, ndio bosi. Unaongea vitu gani wewe?
Coach.
Which is which? Diamond ndio kila kitu. Wewe vipi?
Dotto Magari umeingia peke yako leo vipi?
Aje na Zuchu leo kabisa.
Naingiaga na nani? Mimi nina mambo ya kishamba, si nitembee na bouncer. Wewe mshamba nini wewe?
Tulitegemea Uncle Dotto, tulitegemea
Ushaniona na nani?
Mama watoto
labda kumuona mama watoto, shemeji yetu.
Nani? Mke wangu yuko nyumbani. Mimi sina za hizo, mke wangu yuko nyumbani.
Leo jambo zuri ujue la kuvalishana pete siku ya kuzaliwa bosi wako, tulitegemea labda na shangazi alikuwa pembeni leo
Sasa mke wangu yuko nyumbani, mke wangu yuko nyumbani, Bi Aisha swala tano.
anakuwa ana pressure wewe kuja huku peke yako.
Anaona kwenye DSTV, nimemlipia kingamuzi, anaona.
Sasa anakuonaje huku unakuwa peke yako?
Ananiona mume wake leo msemaji na kuaje ananiona. Una lingine la kuuliza?
Hapa si watu wanaingia wawili wawili, Dotto.
Wawili wawili na nani? Wawili wawili na nani?
Lakini
Hapa anaingia Manara tunazailisa basi wawili. Hao wengine wote singotiki.
sawa, lakini Dotto labda Dotto tuoneshe.
Naona tafuta maneno. Kaangalie pale nani kaingia na mwenzie. Wale wote singotiki, wengine wamekutana mlangoni hapo. Wengine wamekutana mlangoni hapo. Haya, kuna nani mwingine? Kuna nani mwingine ulomuona?
Wapo wengine wameingia hapa kabla yako.
Nani? Wewe ongea habari za Manara bwana leo. Kitu kimetimia hadi basi. Ufalme wa mbinguni tumeuona. Na yule tena ndo bana, yule sio nisemaje, ni mfalme Mswati, yule ni Mswati sasa hivi Manara. Si unaona vitu wanavyofanya? Jiji zote limetulia. Manara, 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 wewe kufa leo kesho tumekusahau.
Baba mzazi wa Manara amesema kwamba
Kufa leo wewe, kesho tumekusahau. Acha maneno yako, kasemaje ulikuwepo?
tulikuwa naye, tumefanya interview naye.
Ulikuwa naye wapi?
Hebu tusikilize basi Doto, sisi tushafanya interview naye.
Ulikuwa interview nikusikilize nini? Wewe kuniambia mimi nikusikilize? Wewe unaweza kuniambia mimi nikusikilize, wewe una akili, wewe umesoma mpaka ngapi? Wewe kuniambia mimi nikusikilize? Mishipa imekutoka kula skanka nikusikilize. Wewe una akili kweli? Hizi ngapi? Hizi ngapi?
Unawatukana waandishi wa habari ujue Doto.
Wewe kwa nini unaniuliza maswali? Kwa nini unaniuliza?
Watu wanakuchukua video zinaenda mtandaoni unavyotutukana ujue.
Waacha nichukue, unaniuliza maswali ya kipumbavu.
Sasa mimi hujasikia swali langu, nimefanya
Okay.
Swali lako gani la kuniuliza wewe?
interview na baba mzazi wa Haji Manara.
Doto, tuliona post ya Diamond Platnumz alisema kwamba yeye hayupo single na sasa hivi ana mtu.
Sijamaliza swali umeanza matusi.
Unafikiri baada ya issue ya Haji Manara kuisha, unafikiri Diamond
Mimi najua hapa issue ya Haji Manara tu. Ndio najua hapa, ndio nielezeni. Usiniulize siku za nani. Mimi najua issue ya kakangu Haji Manara semaji kama semaji.
Doto, tumeona kuna post ambayo imepostiwa kwa Haji Manara mwenyewe kwamba not invited, kwamba kama kuna watu hawatakiwi kufika, ni kama hujaalikwa usifike.
Hilo sasa ndo la kuuliza. Kweli shule yetu kama mtu hujaalikwa usifike. Tena usishoboke, tutakutoa ni shai.
Waangalie watazamaji.
Yaani tutakutoa ni shai. Yaani shughuli yetu kama hujaalikwa usishoboke, tutakutoa ni shai. Si unajua eh? Si unajua mwenye embe dodo mchangani.
Kwani kuna watu kama wameplan kuja kuharibu shughuli au kuvamia?
Hakuna mtu ataweza kuvamia Haji mtu wa serikali wewe. Hapa yenyewe serikali ishakuzunguka wewe hujui. Serikali hapa ishakuzunguka wewe hujui. Nani anaweza? Nani anaweza? Wewe unaona jambo dogo hili? Viongozi, mawaziri, marais, nani mbalimbali wote wapo hapo.
Sasa lengo la kuambia watu kama hujaalikwa usije ni nini yani?
Hii ni shughuli ya kiserikali. Hii shughuli si ya Haji tena.
Doto Magari, kamera huku.
Hii shughuli ya kiserikali si ya Haji tena. Hii shughuli ya kiserikali, Zailisa na Haji wanashughulikiwa na serikali.
Angalia kamera.
Sio jambo dogo hili. Nyie hamuoni watu waandishi wa habari mmeacha shughuli zenu mko hapa mpaka shughuli itapoisha. Hii tena sio shughuli ya Haji mimi. Hii shughuli ya serikali. Zailisa na Haji wanasimamiwa na serikali.
Doto, ni kitu gani ambacho unaweza kuambia siku ya leo kubwa Haji Manara
Siku ya leo tumefurahi wananchi wa Tanzania wote kwa ujumla, sawa. Hata yule alonuna naye leo kafurahi kwa sababu alikuwa anajua mzee siku ya leo haifiki. Hata nyinyi waandishi wa habari wote wa Mbeya mlikuwa mnajua siku ya leo haifiki. Sawa. Lakini mzee katimiza hadi siku imetimia, tunamaliza shughuli yetu vizuri, judgment. Sawa. Kwa hiyo nyie cha kushangaa kwenda ndani kuangalia mzee anafanya nini na maajabu gani yatatokea. Na leo ndo nitatangaza mali za mzee. Sawa. Leo ndo nitatangaza mali za Manara. Ana maapartment mangapi yule Zailisa tutamgaia. Nikiwa mimi msemaji kama semaji. Baada ya kuvishwa pete tu nitamwambia mwanangu, jua mzee ile apartment ya Coco Beach yake ya upande wa huku, sawa bwana. Pale Kariakoo kwa huku Swahili na Mtendeni huku tuna hivyo vitu vingi.
na mahali umeplan kama kiasi gani cha pesa ambacho atenga?
Hela nyingi sana unavyomjua sasa Haji jambo lake lolote lazima liwe kubwa. Wewe ndio umeona kwako nyingi, wewe umechanganyikiwa kwenye gari kuna bei gani? Si ninao mimi ile kwenye gari. Mara nne yake. Nandi kapewa milioni yake 50 ile tulomwambia. Ile ile milioni 50 yake tumempa. Ile ile milioni 50 yake tumempa dada.
Na leo kwenye show kama hivi
Kwa hiyo itakuwa milioni 400 mara nne yake, mara kusema milioni 100.
Oya, mali anaopewa ule vitu vingi. Wewe unajua maana kumpa mtu mali? Ni ufalme huo. Labda tunampa ardhi nusu kwa nusu tunagawana. Mali za Haji na yule Zailisa kwa anapewa nusu kwa nusu. Yaani yule Zailisa mali za Haji anapewa nusu kwa nusu afu afu. Sasa unafahamu mchezo jambo hilo. Wewe unaona hela na thamani, mali. Hela ndio inaleta mali.
Doto, watu wanasema kwamba Haji kufanya hivyo, kumfanyia Zailisa, kumuonesha mapenzi ya kweli kwenye mitandao, kumtangaza, ni kama anazidisha hivi, yani kama anawaumiza watu fulani.
Kawaida hata wewe. Sio unapopata tabu mwandishi wa habari, utapokuwa kumpata mwenzio sio jambo la kuficha, ni jambo la ili jamii itambue, dunia iangalie. Sawa? Ili jambo la kifalume, jambo la Mtume Muhammad. Sawa? Kwa hiyo jambo hata nyinyi mnahangaika saizi juani usiku huu, ukimpata mwenzio lazima utulie, uite watu, ushirikishe kila jambo. Sawa? Kwa hiyo jambo kubwa, ili jambo sio la mchezo, la kitaifa. Wewe si unamjua Haji wewe, Haji mtu wa system. Nyie vipi?
Na mfano ikitokea issue ya talaka wakatalakiana baada ya kuoana, unafikiri?
Kwa nini wewe unaombea mabaya? Na ndio hao waandishi wa habari tunagombana, mnaambia si ndio tunatukana waandishi wa habari, sipendi bwana. Sawa, nyie hamwezi kunitoa kwenye reli wala hamwezi kunishtaki nyie wote. Mimi nitakushindeni na kusoma kuandika wala sijui. Na nitakusumbueni kila siku mahakamani mpaka vitu vyenu vitaisha soli. Uliza jambo la heri bwana. Kwa nini una jambo mabaya wewe? Kwa nini unakimbilia mabaya? Kwa nini unakimbilia mabaya? Wewe una zamana mahakamani wewe au unatafuta matatizo? Acha kukimbilia mabaya bwana, ongea mazuri bwana. Kwa nini unakimbilia watu waachane? Wewe nani? Cheki kichogo chako hicho.
Doto, pindi tunapokuwa tunauliza maswali huwa hatuulizi ya kwetu. Sometimes tunachukua hadi maoni ya wadau ambao tunaona mitandaoni tunayaleta ili kuweza kuwajibu wale.
Sasa usiniulize mimi maswali ya kijinga. Leo uliza maswali mema. Maswali yao miaka hiyo. Leo uliza maswali mema. Kaka Haji leo anafanya nini? Itakuwaje? Na tunashukuru wote ndoa yao imependeza, wanavalishana pete kwa ufasaha, viongozi mbalimbali watakuwepo, sawa, sekta binafsi, wasanii mbalimbali watakuwepo wakubwa, vikundi mbalimbali vitakuwepo vya wasanii, hivyo.
Msonge mambo ya kijingajinga bwana, nyinyi waandishi wa habari bwana.
Doto.
Unajua hapa akili zenu mkikaa na mimi DOTTO Magari influencer mtoto wa mama Kizimkazi, mjue mmekaa na mtu technician, sawa? Technician. Hizo elimu zenu mlizokaa chuo hizo kusubiri mabumu hizo mtafeli mkija hapa hiki kichwa.
Okay, nadhani ni nafasi nzuri ya kuambia wale ambao wanahisi kwamba mambo yote ambayo yanafanyika hapa ni kama dramas kwa Haji Manara.
Samahani, unaona unakorudi? Unaona? Jamani mnamsikia huyu?
Okay.
Haujamuelewa
Sogeni,
Kwa mwaka
swali, hujamuelewa
sogeni rudi kwenye gari langu.
huu.
swali.
Sogeni rudi kwenye gari langu.